Gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Kimbweta TV, na leo tumepata kutembelea tawi la UCCF ambapo tutakuwa na semina ambayo inahusisha vijana na ujana, na imani utapokea vingi kutoka kwenye semina hiyo. Karibu tujiunge pamoja.
Naomba tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mgeukie jirani yako. Wenyeji pia, ukiona mgeni amefika, basi unaweza ukamkaribisha. Haleluya, haleluya. Hakika nina furaha ya moyo katika siku hii ya leo. Hebu mgeukie jirani yako, lakini toka umefika hujasalimiana naye. Hebu mwambie sheria ya kifalme, sheria ya kifalme. Amina. Angalia uliyekaa naye ni wa jinsia yako ama tofauti? Hebu mtizame. Amen. Kwa uliyebahatika hongera. Haleluya. Haleluya sana. Ni siku njema tena machoni pa Mungu na iliyokubalika. Hakika ninamtukuza Mungu kwa fadhili na neema zake. Haleluya. Kama umekaa na aina tofauti, tupungiane mkono namna hii. Amina. Kuna jamaa mmoja anasema bila D mbili huwezi kuelewa. Haleluya. Katika siku ya leo tuna semina ambayo tutaifungua mahali hapa iliyobeba ujumbe unaosema kijana na ujana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kijana na ujana. Haleluya. Hebu piga makofi matatu kwa ajili ya somo hili. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi neno la ufunguzi linasema kwamba tuwaone vijana kama rasilimali na sio tatizo. Tuwaone vijana kama rasilimali na sio tatizo. Haleluya. Katika siku hii ya leo tunafungua semina hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Semina yetu imebeba somo linalosema kijana na ujana, na tutaangazia mada tatu katika hili somo. Na mada ya kwanza kwa wanaoandika itahusiana kijana ni nini? Kijana ni nini? Hatua ya pili tutajifunza ujana na fursa zake. Ujana na fursa zake. Jambo la tatu, nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo. Haleluya. Nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo. Na jambo la nne, mkumbuke muumba wako. Haleluya. Mkumbuke muumba wako. Kuna mambo mazuri sana ambayo tutakwenda kujifunza katika siku hii ya leo, na Mungu akiachilia kibali, basi tutajifunza vipengele viwili vya mwanzo, maana viko vinne, na siku ya kesho tutamalizia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaishi katika ulimwengu uliobarikiwa na nguvu kazi kubwa kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mwanadamu. Nguvu kazi tunayoisema hapa si nyingine bali ni ujana uliofichwa ndani ya vijana. Ni ujana uliofichwa ndani ya vijana. Sisi sote tulioko mahali hapa ni vijana. Haleluya. Ndiyo, ulimwengu umezawadiwa rasilimali nyingi sana kama ardhi, madini, misitu, bahari, hewa, wanyama, ndege na kadhalika. Lakini hivi vyote haviwezi kuwa na manufaa yoyote kama rasilimali watu itakosekana katika huu ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo kulingana na Umoja wa Mataifa, idadi kubwa ya watu duniani kote wana umri kati ya miaka 15 hadi 24, yaani vijana, huku wengi wao wakiwa wanapatikana katika bara la Afrika. Tupige makofi matatu.
Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 60 ya watu wote wanaopatikana katika bara la Afrika wana umri wa miaka 25, yaani ni vijana. Ikumbukwe kuwa takwimu hizi zinazidi kuongezeka kila itwapo leo. Huo ilikuwa ni utangulizi. Haleluya. Basi tuende katika kipengele cha kwanza ambacho kinasema kijana ni nini ama kijana ni nani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe kwa namna unavyofikiri kijana ni nani? Kijana ni nani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuende katika mada, mambo yako mazuri sana huko mbele. Tumeona ujumbe ambao umetuongoza, lakini neno la ufunguzi ni kikoti kauli ya Mwingereza mmoja aliyekuwa anaitwa Kofi Annan. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alisema tuwaone vijana kama rasilimali na sio tatizo. Kilichofichwa ndani ya kila mzazi aliye na uwezo wa kuzaa ni mtoto. Kilichofichwa ndani ya kila mtoto ni kijana. Narudia. Kilichofichwa ndani ya kila mzazi aliye na uwezo wa kuzaa ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na kilichofichwa ndani ya kila yule mtoto ni kijana. Naam, kilichofichwa ndani ya kila kijana ni hazina kubwa iliyokusudiwa kuupa ulimwengu muonekano bora zaidi kuliko vile ulivyoonekana jana na juzi. Kijana tunaweza kumfananisha na mgodi ambao kama tutafanikiwa kuuchimba ipasavyo, tutakuwa na uhakika wa kufanikiwa kupata vito vya thamani vya juu sana kwa faida ya ulimwengu kuliko aina yoyote ya madini uliyowahi kusikia. Kwa hiyo wewe kijana, ndani mwako una mgodi mkubwa sana ambao huo mgodi tukifanikiwa kuuchimba leo ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya almasi zote ambazo unazifahamu. Mtazamo wa ulimwengu kuhusu vijana. Kijana ni sawa na mgodi, tumetazama hapo juu. Hii yaweza kuwa kwa habari ya kushangaza kwa watu wengi, pengine hata kwako msomaji ama msikilizaji wa siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kutokana na mtazamo tuliokuwa nao kuhusu vijana. Wewe ulioko mahali hapo una mtazamo mwingi kuhusu vijana. Leo hii tukieleza kwamba katika nchi yetu ya Tanzania tunahitaji kijana asimame aongoze nchi, yamkini watu wengi watakuwa ni wapingaji. Kwa nini? Kwa sababu wanajua tabia za kijana, wanajua sifa za kijana kinyume na jinsi kijana anavyotakiwa awe. Haleluya. Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan mwaka 1997 hadi ule mwaka 2006. Wangapi tushazaliwa? Amina. Aliwahi kusema tuwaone vijana kama rasilimali na si uthibitisho tosha wa jinsi ulimwengu wa kileo unavyomtazamia ama unavyomtazama kijana. Ulimwengu unamtazama kijana kama tatizo na si faida katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wanatazama kwamba ni chanzo cha uharibifu mwingi endapo ukimwachia jambo fulani aliendeshe kijana. Hili jambo nahitaji nikufunze kijana wa leo, ili ukitoka mahali hapa una maarifa ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ulimwengu unamtazama kijana kama tatizo. Kwa hiyo jaribu kufanya utafiti, utagundua kuwa sehemu kubwa kauli hii ina ukweli ndani yake, kwamba watu tuna mtazamo mbaya, na mara zote utakufanya uone ubaya kwa urahisi, hata kwa wema ambao unakuwa unautawala ndani mwako. Naamini bado hujaanza kunielewa maana yangu. Haleluya. Lakini naomba Roho Mtakatifu akuongoze katika kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu kubwa iliyositirika ndani ya vijana inatumika hasa kuharibu na si kujenga hatima bora ya ulimwengu. Hii si kwa sababu vijana ni mali ya shetani, bali kwa sababu tumekosa kuitambua thamani ya kijana katika jamii Ama katika nafasi ya nchi. Huu ni wakati sahihi wa kumtazama kijana katika jicho sahihi. Kumtambua kijana katika mtazamo sahihi ni kufungua milango ya ulimwengu kufikia kilele cha juu cha mafanikio yanayotarajiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumwelewa kijana, tunamwelewaje? Kumwelewa kijana. Neno kijana ni neno lenye maana nyingi kulingana na utofauti wa mataifa, jamii, tamaduni na mifumo mbalimbali. Kila jamii, taifa au makundi fulani ya watu au mataifa huweza kumtafasiri kijana kulingana na mwonekano, umri, tabia pamoja na anavyohitajika katika eneo husika. Kulingana na baadhi ya mifumo ya ulimwengu na tafiti mbalimbali, neno kijana tunaweza kulitafasiri kwa namna tatu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kibiolojia. Kijana anatafasiriwa kwamba ni mvulana au msichana anayetoka rika la utoto kuelekea utu uzima. Ni mvulana au msichana anayetoka rika la utoto kuelekea utu uzima. Jambo la pili, kutokana na mifumo ya mataifa mbalimbali, kijana ni mtu yeyote wa kiume au wa kike mwenye umri wa miaka 15 hadi 24. Hiyo ni tafasiri ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1981, inamtafasiri kijana kwa namna hiyo. Tafasiri nyingine, kijana ni mtu yeyote wa kiume au wa kike mwenye umri wa miaka 15 hadi 35. Hiyo ni tafasiri pia ya Umoja wa Afrika ambayo iliitwa African Youth Charter mwaka 2006. Lakini pia tafasiri nyingine, kijana ni mtu yeyote wa kiume au wa kike mwenye umri wa miaka 18 hadi 35. Hiyo ilikuwa ni tafasiri ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007 Tanzania. Tafasiri ya tatu na ya mwisho inasema kijana ni mtu yeyote ambaye kwa mujibu wa mifumo ya kijamii, kitamaduni, kiuchumi, kisiasa na kisheria ana uwezo wa kujitegemea na kufanya maamuzi yake binafsi. Ama kijana ni mtu yeyote wa makamo mwenye nguvu. Ama kijana ni mtu ambaye si mtoto wala si mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo zilikuwa ni tafasiri. Tunakwenda katika lengo kuu zaidi kuhusu kijana. Tunaweza kujifunza zaidi kuhusu kijana kutoka kwa nukuu ya kijana wa Kitanzania aliyefahamika kama Ruge Mutahaba. Nafikiri wengi mnamfahamu. Aliyeishi maisha yenye matokeo makubwa kwa nchi yake. Ruge alisema kauli moja: kwangu mimi tafasiri ya ujana haipo kwenye umri. Kijana ni mtu yeyote mwenye ndoto kubwa ambaye bado ana nguvu na anataka kusonga mbele. Hata mwenye miaka 60 anaweza kuwa kijana kama ana nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mtu yeyote mwenye nini? Mwenye nguvu ndani mwake anamtafasiri kuwa ni nani? Ni kijana. Tutanoti pia na kwenye Biblia wanatuambieje. Mtazamo sahihi kuhusu kijana. Tuwaone vijana kama rasilimali, jambo la kwanza. Kwa upande wa pili, kauli hii ni kauli ya kiongozi aliyekuwa na mtazamo tofauti na ule wa mataifa yote ya ulimwengu aliyokuwa anayaongoza. Alisema rasilimali mojawapo ambayo ulimwengu unaweza kujivunia ni kijana. Kwa hiyo hata kanisa la leo tukihitaji kujivunia, ni lazima tujivunie kwa kuwa vijana wapo wapi? Kanisani. Kwa sababu kijana ni rasilimali, kijana ni nguvu kazi ya nini? Ya kanisa, hata pia nini? Taifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anza kuishi kwa picha kubwa. Wewe kama kijana, anza kuishi kwa picha kubwa. Tunaposema ulimwengu unakutegemea, tunamaanisha mambo yafuatayo. Tafadhali, kama wewe ni kijana, yaelewe mambo haya na amua kuyaishi kama mtu unayetegemea. Jambo la kwanza, Mungu anakutegemea, nawe umtegemee. Jicho la Mungu linakutazama tofauti na vile ulimwengu unavyokutazama. Mungu akikuona wewe, anaona mambo makubwa yakitendeka katika ufalme wake kwa ajili ya utukufu wake. Akikutazama wewe ulivyo, akikuona anaona mambo makubwa ya kuupa ulimwengu sura bora zaidi ya kukifanyika, na unaweza kujiuliza kivipi? Ni kwa sababu ndani yako aliweka hazina kuu kwa ajili ya ufalme wake na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo usijidharau katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la pili, wazazi ama walezi wako wanakutegemea. Jambo la wewe kijana kulifahamu, wazazi ama walezi wako wanakutegemea. Kuna watu ambao wamewekeza mengi kwako. Hawa ni pamoja na wazazi wako au walezi wako. Kuna wakati walijinyima ili wewe ufanyeje? Ule. Kuna wakati walifanya kila wawezalo ili wewe ufanyeje? Usome. Bwana Yesu apewe sifa. Na mengine mengi walifanya kwa ajili yako, ndiyo maana upo hivyo ulivyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ulivyo katika siku hii ya leo ni namna wazazi wako walivyokushepu ukiwa toka mdogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiwaangushe wale ambao walitoa maisha yao kwa ajili yako. Walifanya yote hayo kwa sababu waliamini utakuwa mtu wa muhimu kwao na kwa ulimwengu wako ama ulimwengu unaoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, taifa lako linakutegemea. Jambo la kutambua, taifa lolote ambalo litaupuuza nafasi ya kijana katika maendeleo yake litakuwa limejitangazia kupotea. Kwa hiyo hakuna maendeleo ya taifa lolote pasipo mchango wa nguvu kazi ya vijana. Kila taifa lina namna yake ya kuhakikisha linafaidi uwepo wa vijana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la nne, vizazi vijavyo vinakutegemea. Vizazi vijavyo vinakutegemea. Je, wajua kuwa nyuma yako kuna kundi kubwa sana la watu wanaokutegemea wewe? Unalifahamu hilo? Waweza kushangaa sana siku ya leo, lakini huo ndio ukweli unaopaswa kufahamu kwamba nyuma yako umeacha kundi kubwa ambalo linakutegemea wewe kijana. Umeacha kundi la wazazi wako, umeacha kundi la kaka na dada zako, kuna kundi la mume wako ama mume ama mkeo, kuna kundi la watoto linakutazama wewe tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna mwingine litakayemtazama zaidi yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo katika viuno vyako kuna watoto, wajukuu, vitukuu ambao maisha yao yanategemea sana maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yanaanza kunoga. Je, walijua hili kwamba nyuma yako kuna vingi ambavyo vinakuja na vinategemea nguvu kazi yako ambayo unaitafuta na kuipambania leo? Kumbe leo ukiharibu ujana wako, umeharibu kwa vile vyote vinavyokutegemea nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaenda hatua ya pili ambayo ndio kusudi langu kubwa sana, na nitaomba tutauona ujana una mambo gani, lakini tutaona fursa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Wanadamu wote tumepewa kuishi mara moja tu. Licha ya kupewa kuishi mara moja, Mungu aliweka vipindi mbalimbali katika maisha ili kutusaidia kuishi kama alivyokusudia yeye tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakoti neno kutoka Maombolezo mlango ule wa 3 mstari wa 27. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Uichukue nira wakati wa ujana wako. Hajasema utoto wako, hajasema uzee Wako. Katika ujana kuna nini? Haleluya! Tutaenda kujifunza. Nikupe concept moja kwamba mduara wa maisha, mduara wa nini? Wa maisha. Yamkini mimi leo nimetoka Singida, nimekutana na wewe mahali hapa, lakini ipo siku nitaondoka mahali hapa, huenda Mungu akatukutanisha tena Kigoma, ambako hata mimi mwenyewe sikutazamia kama nitaishi Kigoma, lakini tukakutana tena na Daniel Kigoma. Kwa nini? Maisha ni cycle, tunazunguka tunazunguka, mwisho wa siku tunakutana tena mahali pengine. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu, yani hapa duniani, huanza na hatua ya utoto. Katika hatua hii mwanadamu huwa tegemezi kwa 100%. Hivyo hatima yake hubebwa na watu wengine kama vile wazazi au walezi ambao hubeba jukumu la kumwongoza katika njia isiyo sahihi ili kumsaidia kufikia hatima yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo utoto si hatua ya kudumu. Hatua hii hufuatiwa na hatua ya ukomavu, yaani ujana. Ujana pia si hatua ya kudumu. Baada ya ujana mwanadamu huelekea uzee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maisha ya uzeeni hutegemea sana maisha ya ujanani. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya uzeeni hutegemea sana maisha ya wapi? Ya ujanani. Kama ujanani ulitengeneza mazingira sawa, kama ujanani ulijiweka katika mazingira safi, kama ujanani ulijiandaa katika mazingira mazuri, hakika hata ujana wako utakuwa amini, uzee wako utakuwa wa namna ile. Kwa nini? Kwa sababu ulitengeneza njia nzuri wakati wa ujana. Kwa nini tulitengeneza kwa ujana? Au kwa nini hata Biblia inatuambia tutengeneze ujana wetu tukiwa bado vijana, tutafute mali tukiwa bado vijana? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nini? Tutaona huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ujana ni kipindi cha mpito, si cha kudumu, kutoka utotoni kuelekea uzeeni. Kamusi ya Kiingereza ya Merriam-Webster inafafanua zaidi, inasema ujana ni kipindi cha maisha ambapo mtu anakuwa kijana. Kama kuna kitu unapaswa kujivunia ukiwa kijana, basi ni ujana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitu cha kujivunia wewe kijana ni ujana. Kuna mambo usipoyafanya ujanani hautaweza kuja kuyafanya uzeeni, itakuwa ni ngumu, kwa sababu muda wa ujana umeshakupita. Mambo gani tutayaona? Haleluya! Kwa hiyo umakini unatakiwa, kwa sababu maisha yako ya kesho na ya miaka mingi ijayo yatakuwa ni matokeo ya namna unavyotumia ujana wako leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi ninaomba niangazie fursa 8 zinazokuja na ujana. Fursa 8 zinazokuja na ujana. Ikumbuke siku yoyote ambayo ulipewa boksi. Haleluya. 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 Sheria ya kifalme
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Bado hamjatizamana. Sheria ya kifalme, zingatia msemo. Haleluya. Naanza kwa kutoa namna hii. Ikumbuke siku yoyote ambayo ulipewa boksi lililopambwa vizuri sana. Sijajua kama wote mmewahi kupewa, lakini kama umewahi kupewa tuko sambamba. Haleluya. Basi kama hujapewa nawe tarajia one day yes. Ikumbuke siku yoyote ambayo ulipewa boksi lililopambwa vizuri sana kama zawadi kutoka kwa mtu anayekupenda sana. Je, swali. Je, ulijisikiaje? Haleluya. Tunaanza kuangazia nini? Ujana. Tumetoka katika kijana, tumeona namna gani kijana. Tunaingia katika suala la ujana. Kuna mambo mengi katika ujana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ulijisikiaje ulipopewa boksi zuri Limepambwa vizuri, wengine wanapenda maua, limewekwa ua zuri, ua rose, sio rosemary, ua rose. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bila shaka ulifurahi sana. Haleluya. Na je, ipi ilikuwa shauku yako hasa baada ya kupokea zawadi hiyo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Samahani wale wa madhabahu, nitachukua ile ua. Umeona linavyopendeza? Sasa ashumu huku ndani labda nimeweka zawadi yangu. Haleluya. Sasa chea leo ni wa kiume ila aba nitafuta wa kike. Haleluya. Kuna Mchaga mmoja. Sasa hili ni ua, lakini kwa ndani kuna kitu nilichokiweka humo. Amina. Mimi nahitaji nikuzawadie ili ua zuri. Kakwambia na hili ni zawadi kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema asante. Hebu sema wasikie. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ameshukuru, lakini ndani mwake kuna shauku kubwa ya kutaka kujua nini kilichopo ndani. Hebu angalia, kuna kitu hapo ndani, afu tanyanyua hivi juu. Haleluya. Amina. Ninaomba Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikuwa ana shauku ya kujua nini kipo ndani, lakini baada pia kufungua kuna kitu ambacho alikutana nacho. Sijajua ndani ya moyo wake alisikia amazing sana ama alisikia kwa namna gani. Ndivyo na ujana ulivyo. Kwa hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ujana ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ambayo Mungu amekupa, na ndani mwake kuna zawadi. Kuna mambo mengi ya ujana ambayo unatakiwa ufanyeje? Uyafurahie. Kwa hiyo itakapofika wakati wa ujana, unaanza kuufurahia ujana wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna taratibu zake. Haleluya. Na ndio maana ulipopewa hukutaka kumwambia funua mwenyewe. Wewe mwenyewe ndani yako kulianza kuwa na shauku, lakini lile shauku ndani yako ulikuwa na maswali mengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndivyo na ujana katika hali ya halisi ya kimaisha ndivyo inavyozidi kuwa na shauku ndani mwako. Haleluya. Ndiye mambo ndio yananoga hivyo. Kwa hiyo katika hizi sura ama hizi fursa 8 ambazo mwanadamu yeyote huzipata katika kipindi cha ujana tu, naam, anapaswa kuzitumia katika kipindi husika, vinginevyo hata zifaidi tena fursa hizo kama ifuatavyo. Fursa ya kwanza, ujana ni wakati wa nguvu. Ujana ni wakati wa nguvu. Fursa ya kwanza ambayo huja na ujana ni nguvu. Wakati wa ujana ni wakati pekee ambapo mwanadamu anakuwa na nguvu nyingi kuliko kipindi kingine cha maisha yake. Kwa hiyo katika kipindi cha ujana Mungu ametujalia nguvu ndani mwetu, lakini hizo nguvu tutazitumia kwa namna gani? Ikumbukwe kuwa tunaposema nguvu hatumaanishi nguvu za mwili tu, kuna upana wake. Utajifunza zaidi katika sura inayofuata. Biblia inasema katika Mithali 20:29 mstari wa A, fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Nguvu gani ambazo tunaambiwa katika Mithali? Mungu alikusudia wakati wa ujana katika maisha ya mwanadamu uwe wakati wa matokeo zaidi yatakayompa yeye Mungu utukufu. Ndiyo maana alimpa nguvu. Kwa hiyo Mungu kakupa nguvu ili ajipatie utukufu kutoka kwako. Kwa hiyo ataupata huo utukufu kupitia nini? Tazama nguvu zako alizokupa Mungu, tazama maarifa, tazama utashi ndani ya ujana wako, hata kwa mahali ulioko mahali hapa sasa, nguvu zako, utashi wako, uzuri wako, mwenendo wako unautumia katika kumletea Mungu utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amesema amekupa nguvu, amekupa uzuri, amekupa mamlaka, amekupa kila aina ya jambo, amekupa mwili mzuri, shepu nzuri, Kila kitu kizuri, je, unakitumia kwa ajili ya manufaa yapi? Na yanamtukuza Mungu na yanaleta utukufu kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nafikiri unajijaji ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unaanza kuwa rasilimali pale unapojua kuwa una nguvu zinapohitajika kwa ajili ya ustawi wa ulimwengu wako. Nguvu ulizonazo zikusukume kuleta utofauti wenye tija katika ulimwengu wako na si kusababisha uharibifu, na Mungu akusaidie. Nami ninakuombea nguvu zako zisilete uharibifu ndani mwako, bali zikakustawishe na zizidi kumea ndani mwako, ili zilete matunda yaliyo mema, zilete matunda yaliyo bora. Kumbuka neno linasema kile mtu akipandacho ndicho atakachovuna. Kwa kile unachokitengeneza kwa wakati huu, kumbuka ni matokeo ya kesho yako. Kumbuka ni mbegu ambayo unaipanda, yamkini ukiipanda vibaya, kumbuka unaacha pia mbegu kwa tumbo la uzazi wako. Kumbuka unaacha mbegu pia hata kwa watoto, na watoto watafuata nyayo zako, kwa sababu neno linasema, nami nawapatiliza wana maovu ya baba Kwa hiyo kumbe maovu yote ya kina baba watoto nao tunayarisi.
zao.
Kuna tabia ambazo unapitia katika ujana si za kwako, bali unaishi maisha ya wazazi waliopita. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Unaishi maisha ya watu waliopita. Ndio maana ukiangalia, fuatilia wazazi wengi ambao yamkini mwanzo alianza kupata mtoto nje ya ndoa, yani alipata mtoto before afu akaja akafunga ndoa. Angalia familia ama kizazi chake kitakachofuata, nini kitatokea? Ni lazima atakuwepo, kama si mzaliwa wa kwanza, wa pili, lazima naye atafuata nyayo za zile zile, naye atazaa before ya kufanyeje, ya kuolewa. Why? Ni kile ambacho tunaambiwa apandacho mtu ndicho atakachovuna, lakini Mungu akasema, nami nitapatiliza wana maovu ya baba
zao.
Ni mbegu ya nyuma.
Kuishi.
Wengine tumekuwa na tabia katika ujana zisizompendeza Mungu. Why? Kwa sababu hata wazazi wetu kipindi cha ujana wao hizo tabia walizipitia, hizo tabia walikuwa nazo. Wengine tumerithishwa majina ambayo yale majina yalikuwa ni ya watu fulani ambao walikuwa kwa namna ile. Kwa hiyo hata ujana wetu tunapitia katika hatua zile zile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muda wangu natembea kweli. Jambo la pili, ujana ni wakati wa kujitambua. Wewe kama kijana, ni wakati wako muhimu sana wa kujitambua. Kujitambua katika maeneo yapi? Tutaona. Bwana Yesu apewe sifa. Ujana ni wakati unaokuja na shauku kubwa ya kutaka kujua wewe ni nani, ulitoka wapi na ulikuja kufanya nini duniani. Naomba nikoti. Ujana ni wakati unaokuja na shauku kubwa ya kutaka kujua wewe ni nani. Ndio maana madamu hapa nilipompa ua, ndani mwake kulikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua nini kilichopo ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndivyo na ujana ulivyo, umekwisha kuwa machuani, umekwisha kukua, ndani mwako kunakuwa na shauku ya kutaka kukitambua hichi, ujue ndani mwake kuna nini, ya kutaka kujaribu hichi, kwa kuwa kinakuwa na namna fulani ya msisimko ndani mwako, unakuwa na shauku ya kujua. Je, ni jambo gani ufanyeje? Ndio tukasema kwamba ujana ni wakati wa kufanyeje? Wa kujitambua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kipindi cha maswali mengi ya kimaisha, kipindi cha kutafuta maana ya uwepo wetu wa hapa duniani. Kila kijana aliyoko hapa ukimuuliza atakwambia mimi mchumba wangu napenda awe mweupe, awe mrefu kidogo, amenizidi mimi, awe mwembamba, sijui mnene, si ndivyo?
Awe kameramani,
Hasuki. Yeye anafanyeje tu? Sasa wale mnaosuka msinipige macho makali. Haleluya. Hiyo natolea mfano. Kuna kuwa na nini? Namna nyingi za kutambua ndani mwako, unataka kila namna, yaani unafikiria Yaani unakuta umekaa una maswali mengi ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unampataje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akiwa kijana, akiwa na miaka 17, ni mkoti Yusufu akiwa na miaka 17 alikuwa anajua yeye ni nani, hatima ya maisha yake itakuwaje. Ukisoma Mwanzo 37 mstari ule wa kwanza hadi wa 9 utaenda kusoma, utamuona akiwa kijana tu Daudi alijua kuwa yeye ni nani, ni mfalme ajaye wa Israeli. Kwa hiyo kumbe hata wewe kijana wa leo unapaswa kutambua, mimi napaswa niwe nani kesho, mimi napaswa kesho niwe mke wa namna gani, mimi kesho ninapaswa niwe na mume wa aina ipi. Na baada ya kutambua hilo unafanyaje? Unaanza kutafuta. Unaanza kutafuta. Unajua kuna wale watumishi tukifika kuhubiri tunasema haleluya, mimi ni kijana sijaoa.
Kwisha.
Haleluya. Why? Najitambulisha ndio na ni sahihi. Haleluya. Unaambiwa kwamba tutakula wapi? Tutakula vya madhabahu. Lakini haleluya, usije ukanikoti vibaya, ninataka nielezee sasa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watumishi watakula wapi?
Kwa madhabahuni.
Nikienda nikikuletea Muislamu, si nimeisha? Lazima nile vya wapi? Lakini neno haliko hivyo. Nataka nikufundishe kitu. Neno la Mungu linasema kwamba katika kila jambo tusemezane. Ni wakati wako huu kijana, usiharibikiwe na maisha kwa tamaa, bali kimbia kwa Mungu. Kama amekwambia utakula wapi, unahitaji kula madhabahuni, kimbia mbele ya madhabahu, mwambie Mungu, nipe aliye sahihi ndani mwangu, nipe wa namna hii, nipe wa namna hii. Lakini kumbuka kile ambacho unamwambia Mungu akupe, nawe ndani wako kifanyeje?
Kitimie.
Kiwepo. Sije ukataka mzungu wakati wewe sio mzungu. Haleluya. Lakini sijakataza mwatafute wazungu, hata chuoni tunaye mzungu utanani. Haleluya. Nenda mbele za madhabahu unasema, Mungu, ninahitaji mtanashati, si ndivyo? Nawe jioneshe kuwa ni mtanashati kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wagogo tupo. Haleluya. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta wa namna ambayo unahitaji, lakini nenda muulize Mungu, je, ni sahihi? Naye Mungu atakupa lile lililo kusudi lake na atakuletea kile ambacho unahitaji ule cha madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kutokujitambua ni kuchagua kuishi maisha yasiyo na maana. Chagua kujitambua ukiwa bado kijana. Kwa hiyo ukiwa katika wakati wa ujana, hakikisha unafanya bidii kujua kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu ana kusudi la kukupa mtu wa namna gani? Tambua hilo, si ndivyo? Tambua Mungu anataka kukupa mtu wa namna gani. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, mchungaji akafika mbele za Mungu. Sasa anasema, Mungu umenipa karama ya kuhubiri, lakini bado hujanipa ubavu wa kushoto, ninahitaji unipatie. Akalia sana madhabahuni pa Mungu ili Mungu amuoneshe mke sahihi, lakini Mungu alimuonesha kwa njia ngapi? Tatu za kuota. Ameota ndoto moja kwa mara tatu, akionyesha mwanamke huyu Lakini mwanamke yule ni kahaba, anauza baa, ana sifa isiyopendeza.
Moja.
Bwana Yesu apewe sifa. Kasema nitakuwa nimekosea kuomba au nimeenda vibaya mbele za Mungu. Kaenda kumuuliza Mungu tena, lakini Mungu bado kasimama pale pale. Mungu anajidhihirisha juu ya yule mdada. Kasema, Mungu wangu, nitaanza wapi? Lakini akaomba apate kibali, akaenda akawa anacheki, maana ili umpate pia ni lazima uende baa. Kwa hiyo siku moja akajitoa na Biblia yake akasema, Mungu umenionyesha, acha niende nikalijue kusudi lako. Akafika kwa yule mdada akamwambia, ninakuomba mara moja tukae section chamber na mazungumzo na wewe. Alipofika tu yule mdada alinyenyekea sana, akamwambia, mtumishi, karibu. Akasema, asante, nikuletee kinywaji.
Gani? Akataja, kikaletwa. Haleluya. Sasa pale ndo tutaanza wedding process. Akasema sasa mtumishi, kuna jambo gani uliloniitia? Akasema kuna mambo ambayo nahitaji kuzungumza na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akafikiria kwa muda mrefu. Yule mdada akaambia nenda kwenye main point, nipo kazini.
Kwisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Nipo kazini. Mtumishi wa Mungu akasema, mama, mimi kwa kweli nimetokea. Haleluya. Naona na muda kweli unatuishia. Nimetokea kufanyeje? Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yule mtumishi baada ya kumwambia vile, ndipo nalikumbuka neno la Daudi akasema, neno moja nimelitaka toka kwa nani? Na yule dada akasema kweli, na mimi sasa neno moja nalitoa kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akasema hata mimi na Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ndio namalizia, maana muda wangu umeniishia, japo nilitamani hii kipengele cha leo hichi kiishe cha pili. Akasema nimetokea kufanyeje? Kukupenda, lakini kukupenda kwangu, yule mdada akasema ndani mwangu nina kiu ya miaka 10 nikitamani kuiacha hii kazi, nipate mtumishi ambaye atanitoa katika huku niliko na kunipeleka katika maisha ya utakatifu, kwa sababu nahitaji nimtumikie Mungu. Yule mchungaji akapiga goti pale pale. Yule mwanamke aliombewa ni mtumishi mkubwa, ni mama mchungaji mkubwa, huwezi kumzania katika siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukimwomba Mungu atakuletea kilicho sahihi ndani mwako. Nini? Kwa sababu ujana wako umepita katika hatua zilizo njema, kwa sababu ulimwendea Mungu kwa nini? Kwa utulivu. Haijalishi huko nyuma alipitaje, haijalishi mambo mangapi yametendeka, lakini atakupa kitu ambacho hakitaumiza moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atakupa kitu kilichotulia mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo na wewe tulia mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mlilie Mungu akupe kilicho sahihi ndani ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi tumeshaomba mbele za Mungu? Hata kama bado hujampata, bado unamtafuta, tumeshaomba. Amina. Ukute na kwangu ananiombea alipo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nafikiri muda umeisha. Nitamani tuendelee, ndo kwanza tuko point ya pili.
Naam, natumai umejifunza mengi katika kipindi chetu cha semina ya leo ambacho kilikuwa kinahusisha ujana na vijana. Na katika semina ya leo tumetembelewa na wageni mbalimbali ambao wametoka madhehebu mbalimbali kuja kujiunga pamoja nasi katika semina hii. Ningependa kufahamu kutoka kwako, ni nini ulichojifunza katika semina hii ya leo na unashauri nini watu ambao hawajapata neema na kibali ya kufika katika semina hii ya leo?
Kuhusu semina ya leo nimejifunza mambo mengi, nimejifunza ujana ni nini, nimejifunza vijana ni nini, ni vitu gani kijana anapaswa afanye katika umri fulani, na kijana ni nani katika umri fulani, na nafasi ya kijana katika jamii. Cha kushauri na kuwaomba wengine wahudhurie semina hii, maana ni mzuri. Kama mimi mwenyewe sikujua kijana ni mtu aina gani, sikujua kijana unapaswa ufanye nini katika stage au katika umri fulani, au sikujua kwamba kijana ni mtu ambaye ni umri kuanzia miaka mingapi hadi mingapi. Ni watu tofauti tofauti wameelezea kuhusu ujana, taasisi mbalimbali zimeelezea kuhusu ujana kwamba ujana ni stage gani, ni kuanzia umri gani hadi umri gani. Kwa kushauri na kutoa usaha kwa vijana wengine, na washauri wapende kuhudhuria semina hii ya kijana na ujana na kujua kipi wanapaswa wafanye katika stage ya ujana wao na kipi wanapaswa kufanya katika stage wakiwa na ujana wao, na mambo ambayo wanatakiwa wahusishe watu wengine wakiwa katika ujana wao. Pia katika ujana wao Mungu atakiwa amtangulize, maana ujana ni stage ambayo ni ngumu kidogo, na ni stage ambayo inaweza ikakupa mafanikio, na stage ambayo inaweza ikakufelisha katika kufikia malengo yako.
Tumejifunza mengi kutokana na wageni wetu wa leo pamoja na semina yetu ambayo ilikuwa inahusisha mada inayosema kijana na ujana. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Tukutane tena kesho kwa ajili ya kuendelea session ya pili ya kipindi hiki. Asanteni na kwaherini.